Tukisonga mbele, Kenya ni miongoni mwa nchi zinazoimarisha juhudi zake za kikanda katika kujiandaa kukabiliana na majanga, huku suala la mabadiliko ya tabia nchi likiendelea kuathiri jamii katika Upembe wa Afrika. Mpango mpya wa kikanda uliozinduliwa jijini Nairobi ulileta pamoja mataifa ya Ethiopia, Somalia na Djibouti na unalenga kuangazia mchakato mzima wa udhibiti wa majanga badala ya kuchukua tu hatua za dharura.
Wakati wa mkutano huo wa uzinduzi uliofanyika jijini Nairobi, maafisa wa serikali walisema majanga hayana mipaka. Hivyo basi kuna umuhimu wa ushirikiano wa kikanda katika kukabiliana na majanga kama vile ukame na mafuriko ya mara kwa mara. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa kituo cha kitaifa cha kukabili majanga, Kanali mstaafu David Samoei, alisema Kenya inaweza kunufaika kutokana na ushirikiano wa karibu na mataifa jirani katika kudhibiti majanga maeneo ya mipakani.
We need a common approach and we need to understand each other prior to the rains coming and have a working relationship to understand how we are going to tackle this problem.
The project is going to support the development of very specific tailored trigger development and impact information that would give very credible lead time to support the anticipatory action, to build the resilience, and to help cushion the vulnerable population against the shocks.
Samoei pia alionya kuwa asilimia 80 ya maeneo ya humu nchini yanatarajiwa kushuhudia kiwango cha chini cha mvua kati ya mwezi ya Juni na Agosti, hali hiyo ikiathiri kaunti 23 zilizoko maeneo yenye ukame.
June, July, August will be fairly dry. There will be depressed rains. This will affect about 80% of the country. But we are still waiting for a comprehensive forecast in the next month so that we are sure which counties will be affected most.
What we are doing here is about prevention, not waiting for crisis to happen, but be able to do early warning and early action so that we can protect lives and livelihoods.
Mpango huo unafadhiliwa na shirika la Euro milioni 4 kupitia Umoja wa Ulaya na shirika la ECHO na kutekelezwa na shirika la Action Against Hunger kwa ushirikiano na shirika la IGAD. Unalenga kuimarisha shughuli za kukabili majanga, uratibu miongoni mwa taasisi za kikanda, serikali na jamii tofauti katika mataifa ya Ethiopia, Somalia na Djibouti, miongoni mwa maswala mengine.